Macho. Mojawapo ni kusikia habari ya familia ile jinsi ilivyobarikiwa. Ukisoma Biblia, Rebeka na Isaka walikuwa hawajawahi kuonana, sio? Hata siku moja, sio? Anatumwa mshenga, anaenda kumtafuta nani? Rebeka. Anamkuta Rebeka anachota maji, sio? Ananywesha ngamia. Alafu huyu mtu anauliza, kwako malazi yapo? Binti anasema yapo. Wanaondoka wanaenda nyumbani. Yule mtu anakaribishwa kula chakula, anasema sitakula mpaka niseme haja yangu. Umesoma hiyo Biblia? Alafu anasema Ibrahimu bwana wangu amenituma. Mmoja ana mtoto wa pekee, lakini mbili, Mungu amembariki, ana dhahabu, ana ngamia, ana punda, ana watumwa. Amenituma nije nimtafutie mwanamke hapa. Kuna mwanamke atakayekataa? Unasikia anayekuchumbia ana lava four, ana haria, ana mgodi wa dhahabu. Hata kama umjui, unasema mbele kwa mbele. Unaimba tuisonge mbele injili ya Yesu. Tutajuana huko huko, tutaelewanaga huko. Uchumi. Isaka, Rebeka anapoulizwa utakwenda naye, akusema naenda kuomba, kwa sababu akaombe nini tena, mambo yameshajionyesha. Mungu aliye tu kwenye moyo anaimba wimbo, umejibu maombi, umejibu maombi. Sasa unataka nini? Upate upele hata ukose kucha za kujikunia. Ukisoma Biblia anapoulizwa utakwenda, anasema ndio, haraka. Na jamani, na kazi ya msinicheleweshe. Ukisoma Biblia unaona Rebeka wakati anachukuliwa anaenda anamuona Isaka ambaye anasema yule ni nani? Anajifunika. Maana hata alikuwa mjui. Lakini kilichomfuata anaenda sehemu yenye uchumi bora, sio bora. Sasa wewe unakuwa mwana CCM, hata kitanda chako cha kulala wewe mwenyewe kugeuka uwezi mpaka ushuke chini, maana ni chembamba. Huwezi kugeuka ukiwa pale pale. Yaani lazima ushuke ndio unageuka tena unalala. Tena unashuka ndio unageuka. Wewe kweli una uchumi bora wewe? Eh? Yaani wewe mwenyewe pa kulala. Eh? Wewe mwana CDM au mwana CCM? Kwa sababu unaweza kuchanganya CDM na CCM. Usichanganye mambo. Biblia inasema Mungu amembarikia. Unahitaji kubarikiwa na Mungu kiviwango vingine. Amina. Amina. Mfano mzuri wa mtu aliyebarikiwa kiuchumi, mmoja wapo ni Nabii Suleiman, Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 4:22 mpaka 24. Soma hapo msomaji.
Na vyakula vya Sulemani vya siku moja
Hebu angalia vyakula vya Sulemani vya siku moja.
kora 30 za unga mzuri
Kola 30, manake debe 30 za unga.
na kora 60 za ngano
Anapiga debe 60 za ngano, mlo wa siku ngapi? Moja.
na ng'ombe 10 waliona
Sio aliona, wamenona mzee.
na walionona na ng'ombe 20 za malisho
Ng'ombe 10 walionona na ving'ombe vinavyokula ovyo ovyo 20. Piga hapo ng'ombe jumla ngapi? 30 kwa ngapi? Kwa siku hii?
na
Wewe kuna dada atakataa hapa. Soma wewe utakosa wachumba vipi?
kondoo 100
Na kondoo 100 kwa siku.
pamoja na yala
Yala maana wanyama porini wale paa.
na paa na kulungu na kuku walionona,
Na kuku aliyenona sio vibaumbao.
kwani alikuwa akitawala
Inatosha, unasikia? Alikuwa anakula chakula kwa siku ng'ombe 30, Ngano debe 30. Wewe mwamzako wewe. Huyo ndio jitu lilobarikiwa. So unasema baba niko kwenye maombi, kumbe umeishiwa. Watu wanakuuliza vipi, mbona umekona? Unasema hapana, kwetu wote tuko hivi. Sio mko hivyo, msosi. Hakuna mtu kimbaumbau duniani, msosi. Mbona umekauka hivi? Unasema baridi. Sio baridi, ukiwa na hela hata kwenye baridi jasho inatoka. Wanakuuliza vipi, mbona unatumia simu imefungwa na babendi? Sasa oh, sijui sipendi anasa. Sio upende anasa. We kuna mtu anapenda simu ya kubofya hivi, nyingine bata ni ngumu mpaka unabonyeshea kijiti. Kila mtu anapenda touch, anafanya tu pap. Sio upende anasa, sema mambo magumu. Unajua mimi niko rohoni sana, sipendi anasa anasa, sijui nywele zimeshuka, mimi napenda hizi. Nani wewe? Sema hali tu vyuma vimekaza. Wewe kweli mdada unajipaka mafuta kupikia mpaka hizi zinakufuata. Unatembea hizi. Sema uchumi tu hujaupatia wewe. Wewe kijana, Januari mpaka Desemba na soksi pea moja. Kuna vijana hapa wa kiume ukiambiwa wavue viatu, utaona soksi imetoboka inacheka hivi kama kambale. Kwanza wakivua hapa tutakimbia harufu yake. Hebu kama umekaa naye hapo muulize una pea ngapi za soksi. Wewe kijana anavua soksi usiku hapo anaizungusha hivi ikauke. Sema uchumi. Nisikie tena uchumi. Mungu aibariki CCM ya Mufindi viwango vya juu vya kiuchumi. Haleluya. Biblia inasema Sulemani mlo wake kwa siku. Acha. Unajua ukipigwa kiuchumi utakula usichotaka kula. Utavaa usichotaka kufanyaje? Kuna wakati unakula tu hata kama ukipendi. Si unakula tu ili uishi usife. Ndio unakuta dada amevaa gauni utafikiri mfuko wa mashine ya kusaga. Akitembea anafanya kwa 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 kama anafukuza hizi. Ukiuliza umepata mambo yako unanyonga. Hebu toka hapo bwana. Hebu ndio ondoka bwana, unaniharibia stimu zangu. Unanyonga nini? Si kitu imeshatulia. Yaani usitafute mchumba kwenye kunyonga, tafuta mchumba kwa kushika pesa bwana. Wewe acha hizo bwana. Yaani unajionyesha hapo kwamba wadada wakuone sana wakati vyombo wenyewe hujanunua. Aonyeshe kwa pesa. Sio? Kwa hiyo ukiwa na uchumi utavaa nguo inayokutosha. Sio kila siku umeachiwa nguo na mama mdogo, linakwenda na kuuza njia nzima. Mwambie mwenzako uchumi. Wafalme wa Kwanza 7 mstari wa 1.
Naye Sulemani alikuwa katika kujenga nyumba yake mwenyewe
Kujenga nyumba yake mwenyewe.
miaka 13.
Nyumba yake anajenga miaka mingapi? Huyo mtu ana uchumi, yani anapangilia mambo kwamba hii ikaaje, hii ikaaje. Sio tu unajenga nyumba kama uyoga. Nyumba inajengwa miaka 13, mtu mwenye fedha. Oh! Haleluya! Hebu gonga na mwenzako mwambie mambo ya uchumi. Unaona sasa, kwa sababu hali ngumu, ndio maana hata bafuni umekuwekea sabuni ya kufulia ndio unaogea. Kwani ile sabuni ya kipande ni ya kuogea, si ya kufulia? Ile ya mche. Kwa sababu tu ziko za kuogea zinaitwa Levora, Protex, ile inaitwa nini nyingine? Pirion.
Wale wenye uchumi wanazijua. Sema nyingine. Ona unataka kusema magadi. Magadi ile ya kusubiria watu wenye magamba. Wewe vipi bwana wewe? Jina lake Yesu libarikiwe. Wafalme wa Kwanza 8:63.
Sulemani akatoa sadaka za amani, alizomtolea Bwana, ng'ombe 22,000.
Sadaka amani Cheki sadaka hiyo, ng'ombe 20 Jamani, ng'ombe ngapi?
na 2,000.
Wewe una rekodi, hebu rekodi huko, rekodi tuangalie huko, upande huko, elekea huko. Tunataka tuulize upande huku, katika huu mwezi wa ngapi? Kutoka mwezi wa kwanza mpaka wa saba, upande huu aliyetoa sadaka shilingi 10,000 sadaka, hebu anyoshe mkono. Yule pale, hebu simama. Asante Yesu. Maana kuna watu hata sadaka ya shukrani wanatoa buku jero. Bwana asifiwe, na mshukuru Mungu katika safari hii yangu ya kusoma ilikuwa ngumu sana. Ukienda kufungua bahasha buku jero. Sadaka ng'ombe 22,000
na kondoo 120,000.
120,000, hizo ni sadaka.
Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoifanya wakfu nyumba ya
Wakaiweka wakfu nyumba ya nani? Sadaka za kushiba. Oh, sijui ni mwanaume. Hebu tuangalie hapa mwezi uliopita aliyetoa sadaka shilingi 5,000 sadaka hapa. Hebu tuangalie. Nyosha mkono. 5,000. Ah, mbona mwingine anacheza mwingine anafanya. Usilete mambo ya mayele, we nyosha tu. Unaona anafanya hivi kama anakata indicator hivi. Nyosha hivi. Si unaona? Alafu unasema umebarikiwa. Hawa mkurugenzi walisha ugali na maharage kama kunguru. Hata ikiwa sadaka haujaweza, fungu la 10 ndo hoi. We kitini tu cha 1,000 uwezi. Ndio maana unaambiwa tuonane paradiso, tuonane. Alafu kila oh, Mungu naomba unipe maisha marefu. Upewe maisha marefu utese wenzako. Sababu mtu ukiwa uko hoi hapo unapewa maisha marefu, si utatutesa tu wewe. Mwambie mwenzako eti kwamba wewe vipi? Eti kwamba wewe vipi? Wafalme wa Kwanza 11:1-4, tunataka tuangalie mtu tu uchumi.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na wa Amori na wa Edomu na wa Sidoni na wa Hiti.
Nini kinasababisha? Ni uchumi. Nataka niseme kitu nitaelezea hapo baadaye. Uchumi inaweza ikasababisha uolewe na mwanaume unayemtaka, sio anayekutaka. Unajua sasa hivi kuna wadada wana hela wanatoa posa. Mwanaume anaolewa yuko hoi. Mimi nimekutana na chumba pale kanisani, hata sasa hivi na chumba kama mbili tatu. Yaani unaunganisha vijana, afu vijana anaulizwa sherehe itakuwa sababu hapana baba, itafanyika tu kanisani. Mimi nasema hapana mchungaji, mimi nitakodi ukumbi. Sasa kama binti ameshatoa hela ya ukumbi, hujaolewa wewe? Anauliza anasema, mimi nawauliza pale sasa harusi yenu vipi? Mtakuwa na video? Mwanaume anasema hapana, hizo ni anasa. Mimi nitasema hapana baba, nimejipanga. Tutakuwa na shuta kama wawili, hata moja ikiharibika nyingine itapona. Nimesema ni kweli, ni kweli. Sulemani akapata wanawake wa kifalme sababu sio upako, ana hela. Unajua mwanaume ukiwa na hela utaoa mwanamke yoyote unayemtaka. Ndio maana nikwambia Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana, lakini mume anatoka kwenye CRDP, NMB, mane mane mane. Hawa wakatai ukiwa na hela. Sio mrejesheo kama hivi utafikiri umejisaidia. Bana hela.
Ndio maana hao kila wakichumbiwa utasikia, oh, mimi natafuta chuo kikuu, maana yake anaangalia hela. Sasa wewe tu kitini cha buku unaomba change. Eti 2000 unaomba change, 2000 utapata wapi mwanamke? Halo? Msipokuwa na hela mtaolewa. Oh. Wafalme wa kwanza 11:42.
Na siku alizotawala Sulemani katika Yerusalemu juu ya Israeli wote zilikuwa miaka 40.
40. Miaka 40 atawala. Jambo la muhimu hapa ni kutambua uchumi hauji kwa ndoto tu. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya ili kuwa na nguvu ya uchumi. Mtu binafsi ndiye muhusika. Ezra 10:4 anasema jambo hili la kuhusu wewe. Uchumi sio kuota. Uchumi sio kutamani uwe na nyumba nzuri. Uchumi kuna mambo ambayo unapaswa uyafanye ili uwe mwana uchumi. Moja ni kufanya kazi. Hapa kazi. Mungu habariki maombi. Mungu habariki mahubiri. Mungu habariki nyimbo. Mungu anabariki kazi za mikono yako. Mmoja aseme iko mambo mbili kama uelewe utachanganyikiwa au utachanganyika. Jambo ya kwanza, unapofunga na kuomba unapata upako, sio hela. Yaani ukiwa mtu muombaji unapata upako, mapepo yanatoka, watu wanapona, lakini unalalia kwenye mkeka. Hiyo kanuni lazima uifahamu. Upako hauleti fedha, kunena kwa lugha hakuleti fedha. Ndio maana nasikitika kusema hivi, unaweza kuta watu vya hori, watu wa kiroho sana, lakini masikini sana. Why? Kwa nini? Sababu maombi hayatengenezi hela. Kuna mtu mmoja anaitwa Elia. Ukimsoma kwa Biblia, alizuia mvua miaka 3.5. Alikuwa ni muombaji, Biblia inasema akaomba sana, lakini alikuwa na upako sana, lakini masikini sana. Kwa nini Elia alikuwa masikini? Kwa sababu alikuwa sio mtoaji. Soma Biblia, wapi Elia alitoa? Wewe mtu anaenda anazuia mvua miaka 3.5. Maana yake hata hakuwa na mke huyu. Mimi na mke nizuie mvua miaka yote na watoto. Nina akili mimi? Anakwenda kwa mama, anabakiwa na konzi moja, anaomba hiyo. Ili jamaa gumu hili, nipe mimi kwanza. Kwa kuwa hakuwa mtoaji, hana hata kampani, Mungu anampa kunguru amlishi. Aya. Kufunga hakuleti hela. Nitakwambia. Kuomba hakuleti hela. Kunena kwa lugha hakuleti hela. Kuhubiri hakuleti hela. Wewe kuna watu wanahubiri mpaka kiatu kimeisha kabisa. Kuyachoka. Watu wanasema angekuwa wewe mwenyewe kiatu kimechoka hicho. Sasa hata ile chifu ya kutoa kamasi hana, anataka kusaidia. Anaokoa. Ameshikia suruali. Imefungwa na kamba ya katani. Anaokoa watu maskini. Jamani, njaa inamtesa huyu. Wewe angalia unapoenda kushuhudia kama una hela, unafika tu hodi, karibu. Nimemleta Yesu. Anasema oh, karibu mtumishi wa Mungu. Wanakufungulia soda. Unaanza unasahau hata kama umpeleka nani. Uchumi. Kufunga na kuomba hakuleti pesa. Biblia inasema kutoa ndiko kunakokupa pesa. Unapotoa sadaka, unapotoa fedha, unatoa vitu, ndipo unaongeza Jina la Yesu. Asahau hata vile vitini alivyotugaia kwa jina la Yesu. Toka pepo wewe, nani asahau hela? Watu wanaweza kusahau ushuka, lakini sio hela bwana. Hebu mtikishe mwenzako, wewe vipi wewe? Mwambie unatokea wapi wewe? Mwambie unaishi kwenye nyumba au store? Kwa sababu unaweza kusema unaishi kwenye nyumba kumbe store. Maana chumba hicho hicho kuku yuko humo, chumba hicho hicho kuna kifagio, chumba hicho hicho kuna dekeo, chumba hicho hicho, hiyo sio nyumba. Chumba hicho hicho umeweka na unga, unaishi store. Mtu anaishi kwenye nyumba, unga unakaa sehemu yake. Huwezi kuchanganya chumbani unga na maharage yako mule mule. Wewe unaishi store. Dishi la kuogea liko humo chumbani. Huyu anasisitiza anasema hata jembe liko humo. Haleluya! Ili ubarikiwe, jifunze mambo haya. Omba na toa. Ukitoa unakuwa na vitu vingi vya mwilini, lakini unakabwa. Ili usikabwe, funga na kutoa. Changanya mambo mawili. Omba, toa, unapata ulinzi wa mali zako, unaingiza mali na mali zako Bwana wa mabwana anaziatamia. Na mtu mmoja aseme amina kubwa, aseme amina kubwa. Na ndio maana shujaa wa imani Yesu Kristo alilisha watu Yesu na akafunga siku 40. Amina. Haleluya. Mwambie mwenzako, kwa injili hii nikitoka nje huyu jamaa lazima ale parachichi. Sio tu oh, Bwana kubariki, nimeshabarikiwa, nipe parachichi Bwana. Kitabu ya Kumbukumbu 28 haiko kwenye kitini, mstari wa 8 na Kumbukumbu 33:11.
Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako,
Katika ghala zako
na mambo yote utakayotia mkono wako yote
mambo mangapi utakaofanyaje?
utakayotia mkono,
Kile unachofanya ndicho Mungu anabariki. Kama una kazi, una chanzo cha kubarikiwa.
naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana.
Inatosha, inatosha, usimalize Biblia. Mungu atabariki kazi za mikono yako. Kama haufanyi kazi, huna cha kubarikiwa. Hebu mwambie mwenzako, wewe una kazi? Mtingishe, mwambie wewe una kazi au unasubiri baba yako asepe alafu ndio ulisi mali? Mwambie huo ni uchawi huo. Oh, baba akisepa kwa godi nitalisi mali. Huo ni ushirikina. Wangapi hapo wana kazi wanaofanya? Nyosha mkono, kuna kazi au uko hapa kama kiroba hivi cha unga? Hebu nyosha mkono. I say, kuna watu hawana kazi I say. Mimi nashangaa sana. Yaani mji kama huu watu hawana kazi. Alafu akitoka amesema Mungu nibariki, bariki nini nini. Mtu kama wewe anapotoka mbele anafunga macho unamwasha kwanza kibao kitakatifu. Hao ndio